Serikali imeenda vizuri, imeendelea vibaya kwa ajili ya mabroka ambayo walikuwa nje, wametoka kule, wameingia ndani ya serikali. Na walipoingia kwa serikali, nimesikia mtu mmoja akiuliza Bwana Mheshimiwa Raila Odinga, kwa majina ni Philip Mutua, nashukuru mwanabunge wa bunge la Changamwe hapa tuko. Nafikiria kuna yule msemaji ambaye ametoka hapa ana ukweli, lakini watu wengi hawapendi ukweli. Ninaanza kutoka hapo. Ana ukweli, lakini wakati mnataja Kalonzo watu wengine wanakasirika. Wakati mnataja Ruto watu wengine wanakasirika. Kila mtu hapa ana watu wake. Kwa hivyo kitu ya kusema ni moja, ukweli usemwe na uongo uachwe. Kwa sababu gani? Sitakuruhusu, ngoja kidogo. Sijaingia kwa mada, ngoja niingie alafu nitakupatia. Hatutaruhusu, hata sijaingia kwa mada waitoe information na bado. Si ndio naja kwa information ndio niulize. So mimi nilikuwa nasema hivi. Wakati tunafanya siasa zetu hapa tumekuja kuelimishana, ni lazima tuambiane ukweli. Na ukweli utaambianwa hivi. Nimesikia kitu ambayo tunazungumzia, NIS imezungumza ikasema serikali yetu, rais na wale wanasiasa wetu waangalie wasije wakatumbukiza hii nchi wapi kwa shimo ama ikaletea nchi vita. Na wakatoa mfano uliye hai, wakasema hii maneno ya kurusha, mkisema mtu fulani hatumtaki, mnaweza kuwa hamumtaki. Kwa bahati nzuri jamaa zangu wamesema Ruto lazima aende nyumbani. Upande huu mwingine Gachagua anasema Ruto lazima aende wapi? Nyumbani. Kwa bahati mbaya akapita. Hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Unajua watu wengine wanaongea lakini hawaongei ile point ambayo ilikuwa inazungumziwa. Wakauliza, je, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ambaye akapita, ambaye yuko mamlaka. Obvious ile mbegu ambayo imepandwa kwa wananchi, tutajua tu Ruto ameiva obvious. Na ni kitu gani itakuwa inaelekea? Itakuwa inaelekea ni vita kwa Mkenya ambaye ni mzalendo ambaye yuko chini na kwa ule mwingine. Hiyo ndio ilikuwa inaweza wanajaribu kumaanisha. Lakini swali ni kuwa tuacheni kudanganya wananchi, tuambieni wananchi hao ukweli. Serikali imeenda vizuri, imeendelea vibaya kwa ajili ya mabroka ambayo walikuwa nje, wametoka kule, wameingia ndani ya serikali. Na walipoingia kwa serikali, nimesikia mtu mmoja akiuliza Bwana Mheshimiwa Raila Odinga, kama mnafikiria vizuri, alisimama akasema peupe, akasema tumekuta SHA ni nzuri sana. Wangapi hawakusikia kitu Raila akisema? Akasema SHA ni nzuri sana, na baada ya muda kidogo SHA ikasimamishwa. Yule mwenye SHA akashikwa Amerika. Aliposhikwa Amerika, SHA ikaja ikawa revoked. Yule mwenyewe yule alikuwa amepewa hiyo kazi. Ikawa Adani ndiye alishikwa, ndiye alikuwa amepewa hiyo kazi. Wajua shida watu wengi wanaongea na hawana information full. Aliposhikwa, alishikwa US. Wakatangaza yule alikuwa amepewa hiyo tenda Kenya amefanya nini? Ameshikwa. Ndio watu wakaanza kurudi nyuma wakasema SHA ni mbaya. Baada ya muda tukaambiwa SHA hii inaingia kaunti tatu na mkuu mwenye kufanya hesabu kule juu. Na tukaambiwa zile pesa za NHIF zilibadilishwa zikaingia pale, wanaume waliweka mifukoni, ndio walikuwa wakienda nazo huko, walianguka. Ndio waliingia ndege wao. Raila angeweza kuongea kama Raila. Kwa sababu gani? Hizi pesa alitumia kwenda kule. Wacheni kuongea kama tunafichana. Hakuna pesa ingine alienda nayo AU. Na ndiposa mpaka leo Wakenya hawajapewa hesabu ya zile pesa walitumia kule AU zilikuwa ni za nani. Tuongeeni, sometimes tuongeeni ukweli. Kwa hivyo tukimuita Raila ni broker wa siasa, ni broker kweli, maana hakuna serikali hayuko ndani. Wacheni kuongea mkificha. Hata ije hiyo ya huyo unasema hataingia ndani. Na asipoingia ndani atafuta jinsi apasue. Mambo ni mangapi? Lazima atatafuta vile atapasue serikali inayokuja. So wale ndugu zangu mnasema hii serikali ya Kasongo, hii serikali ya Ruto hii ni serikali ya watu kujitafutia matumbo. Na nina sababu zote. Na asipoangalia huyo rais ambaye ndiye rais wangu, ndiye rais wako amekaa hapo, lakini hata serikali yenyewe inamwambia unafanya vibaya. Baada ya punde si punde NIS ikampatia ripoti, ikamwambia waendelea vibaya, hawa wananchi watakuja pigana. Tutakuja tupigane kwa sababu ya uongo mwingi wa Kasongo. Nashukuru Mungu kwa sababu gani? Wajua ndugu yangu amesema naongea.
Pesa ambayo hutumika kwa AU ya serikali ambayo hufanya campaign, wewe nataka kumjibu na kujibu wewe. Pesa ambayo hutumika kwa hii kampeni ya AU ni pesa hutolewa na state, ambayo hutolewa na kutuma watu wangapi? Wawili peke yake. Utuma watu wangapi? Wawili peke yake. Utuma, nataka nikupatie, nataka nikusaidie. Pesa utuma yule candidate ambaye amesimama na yule waziri wa ukoo huo, hao watu wangapi ndio utumwa? Wawili. Na huwa ametengewa 10 billion wanapokuwa akizunguka, kama una habari. Lakini sasa nataka nimjibu ndugu yangu, nimwambie ile pesa ilitumika ni bilioni ngapi? Wale ambao mnajua. Ilitumika 30 billion, sawa? Ilitumika 30 billion ile imetangazwa. Kwa hivyo hiyo ni pesa yenu nyinyi ya ushuru wenu ndio ilitumika wapi? Kule. Nilikuwa nataka kumjibu maana najua alikuwa hajui. Nataka nijibu ndugu yangu. Yes. Nataka kumjibu ndugu yangu. Watanipa huko hakuna sha. Nataka nijibu ndugu huyu.
Raia ajue bilioni 1 ni pesa ngapi?
Nimewajibu maana hajui. Wajua ndio sababu nikafafanua ni ngapi iko kule. Sasa ndugu yangu, huyu ndugu yangu nimjibu nimwambie swali yake nilikuwa nataka kujibu ndugu yangu. Wakenya wameerevuka na kuna mitandao. Unaposimama na kudanganya watu, sisi Wakenya tunajua zile pesa zilitolewa kwa zile pesa zilivunjwa kule kwa NHIF zikaletwe hapa, hatukuambiwa zilienda wapi na serikali ya Kenya, wala hawaku count hizo pesa wakaeleza Wakenya pesa ilienda wapi. Number two, kwa nini tunasema Raila alitumia hii pesa? Nataka nikwambie, tunasema Raila alitumia pesa kwa sababu yeye mwenyewe alisapoti akasema SHA ni nzuri na Wakenya waingie wapi? Pale. Wakati Wakenya wanaandamana wanasema SHA haifanyi kazi. Huyo mtu hakutumia pesa na alisapoti. Na nimemaliza.